Naambia ni Bulanda mweza kajua, mnasikia nini? Hii ndio inaitwanga kuponea chupu chupu. Mnajua inasemekana Moses Wetangula, spika wa Ruto, ndiye alifanya hiyo kitu Jirongo akaingia ingia pale mlisikia, si ndio? Sasa Jirongo jana mlisikia waliruka kuzike na tochi. Na nani alikuwa amesema azike na tochi? Anaitwa Natembeya.
Sema, mimi nimesema kama Waluhya tunaamini kwamba Jirongo hakukufa kifo ya ajali. Tunaamini Jirongo walipita na Jirongo. Maana Jirongo alikuwa anasema ukweli, si ndio? Na tumesema tutazika Jirongo na tochi.
Alikuwa amesisitiza sana wazike na tochi. Hao watu wenye walisababisha Jirongo akakufa pia wafanye nini? Waingie ingie. Hiyo tochi ikizima pia wafanye ni wafuate. Jana wamekuja wamekataa bwana. Sijui ati hao ni Watiriki, sijui ni nini, wamesema sijui wahusiki mambo na tochi. Watu mambo yamekuwa hivyo, wamefanya nini? Wameacha mambo na tochi bwana. Nakwambia Moses Wetangula ameponea chupuchupu. Hebu sikia.
Sisi kama watu wa jamii hatuelewi maneno ya tochi, kwa sababu tochi hatujui ni mambo ya mila gani. Sisi Watiriki hatuna mambo ya mila na tochi. Basi unajua Waluhya ni wengi. So mwenye alisema mambo ya tochi, hiyo ni kulingana na mila yake, lakini sisi kama Watiriki tuko na mambo yetu tu ya Kitiriki, na tunawacha mtu kama amekufa, Mwenyezi Mungu afanye kulingana vile yeye mwenyewe anajua. Lakini mambo ya tochi, mwenye alileta ndiye atatuambia iko kwa mila. Sisi Watiriki hatuna mambo ya mila na tochi. Sisi kama Watiriki tunaelewa mambo yetu kama Watiriki. Kwa hivyo, Jirongo atakapofika nyumbani, Watiriki watauliza Mwenyezi Mungu kama Jirongo alikufa kwa njia ya sawa, basi apumzike. Na pia kama hakukufa kwa njia ambayo sio ya sawa, basi spirit yake isipotee tu hivyo.
Sasa huyu.
People are mentioning of torch, people are threatened by torch. Just a simple torch. People cannot even appear here because they are fearing the torch. And we are going to carry those torches, oh, not just one. We are going to carry several torches. And we are not going to even have enough batteries. Tunataka izime haraka, ndio hao watu wazime na yeye kabla hatujamzika.
Na sisi tumesema ya kwamba kama serikali haitafanya yale ambayo familia imeuliza, basi familia watachukua haya mambo mikononi mwao vile wamesema. Wazee wa Tiriki watafanya kimila yao. Nasikia kuna wengine wanaogopa sana wakisikia mambo ya tochi, lakini sisi tuko tunasema tutasimama na familia na hizo tochi. Kabla hatujatoa mwili wa Jirongo hapa kesho, tutaenda kwa Hetia Supermarket tununue tochi za kutosha, na tutaelekea kule Lugari, Lumakanda na hizo tochi, ili tuweze kumulika na tujue wale wauaji ama wale waliohusika kwa kifo cha Jirongo.
Sawa, wakimeumana hapa. Naona Mluhya. Hey, naona bendera hii flag ya Kenya ikiwekwa nusu. Jirongo anaenda na mtu. Jirongo usilale. Jirongo, make sure hiyo torch ukiwekwa tu kaburini, yani umewekwa tu kwa shimo. Umewekwa tu kwa shimo, pap. Jirongo, mimi ungekuwa tu sawa. Jirongo, ingekuwa tu sawa, ungekuwa mimi. Tarehe 1, ingepata kama tarehe 1. Torch ingezima kabisa. Zima torch. Tunaanza new year na tuanze kama flag iko katikati. Ndio hao watu wasizoee mambo ya kuua watu wa watu. Tunataka flag ikuwe katikati. Sijataja jina ya mtu, lakini Jirongo, usilale ndugu yangu. Flag ikuwe katikati, na hata ule mtu anaenda kuweka torch. Wazee wale wazee wa kuweka torch wasitupime na torch haitafanya kazi. Because saa hii ndiye tumejua kweli malipo ni hapa hapa. Torch lazima ifanye kazi. Ifanye kazi. Leo hii ona vile torch inawaka hapa. Imeshadungwa. Ndugu yangu ni kubaya. Haki ya Mungu, hapa mtu anakula mchanga tena. Na wewe umejua ukikula mchanga after Jirongo, wewe yako ni tutacheka. Wewe yako hakuna kulia. Kimeumana. Jirongo, wazee wamesema ni Jirongo anaenda na mtu. Bwana, mimi kutoka leo hii, mimi naogopa Waluhya. Mimi hata saa hii mambo mingi sitaki kwa Waluhya. Au ni masemeji, Watiriki, sijui wapi, Wasamia, ikuwe Maragoli, ikuwe Bukusu. Mimi ni rafiki we, nyinyi wote mimi nawapenda. Mimi sitaki mambo mingi. Lakini what I want to know, kama hii torch itafanya kazi.
Na I believe hii torch is going to work with somebody. Nataka flag iwekwe katikati. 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 Ndio hiyo. Torch ime... Mimi ningekuwa mtu aliua Jirongo, mimi leo hii ningekula chakula, ningekula bibi ya mwisho. Na nimwambie bye.
Breaking news ni kubaya sasa, wazee wa Tiriki sasa wamekubali Cyrus Jirongo azikwe na tochi yenye iko na betri mzee, kuhakikisha yule mwenye alimuua anamfuata within 30 days, na huenda tukazika mtu prominent tena hivi karibuni, kwa sababu hakuna maskini mwenye angetaka Jirongo akufe.
Haki ya nani? Mimi kama kuna watu wamenifurahisha ni Waluhya. Yaani Waluhya nimewaweka ligi ingine bwana. You cannot imagine. Yaani Waluhya mumesema hii kitu, hii tothi iko na umuhimu ingine. Mimi najua, unajua kwetu tunajua hii tothi ni ya kumulika. Kumbe hii tothi iko na maana kubwa sana kwa jamii ya Waluhya. Jamani, ukiona Mluhya na hii, ogopa jameni. Yaani niko na kitu muhimu hivi na bado sijatambua. Haki ya nani? Haki ya nani Watiriki jameni? Mumenimaliza. Yaani kwa vile vitu zote munatumia tothi. Whoever discovered torch akisikia hiyo maneno will be very disappointed. Yaani Watiriki mumeovertake Wakamba. Mumeovertake Wagiriama. Sasa level yenu tutawaweka pamoja na wa Nigeria. Jameni, jameni, Wanyore, Wanyore nao tunawaachia bangi original. Hey, hey. Bure kabisa.